Kitabu cha Ayubu mlango wa 5. Tafadhali tufungue Biblia zetu. Ayubu mlango wa 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Pastor utasoma, lakini na mimi kama nataka kukazia hata nikirudia mara mbili neno ndio lina sink zaidi. Bwana asifiwe. Ayubu 5:6-7.
Ayubu 5 mstari wa 6 na 7, neno la Bwana linasema, kwani taabu haitoki mchangani, wala mashaka hayachipuki katika nchi. Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka, kama cheche za moto zirukavyo juu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka. Mashaka ni yale mambo ambayo labda unatamani yawe hayajawa. Mashaka ni zile changamoto ambazo unapitia haujui itakuwaje. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanasema mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka. Lakini mimi jioni ya leo nasimama mbele yako kukuhimiza kwamba it's going to be well. Itakuwa sawa hata kama kuna mashaka, kwa sababu tunaye Mungu, tunaye Kristo, mambo yatakuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka. Twende tuangalie tena Ayubu 14 mstari wa kwanza. Maana usije kusema oh, sijui mimi labda nina mkosi, oh sijui labda mimi sijui vipi. Tuangalie maandiko yanasema nini, mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia Ayubu 14 mstari wa kwanza.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Bwana asifiwe. Hiki kisection cha mwisho kabisa, naye hujaa tabu. Ndio yale yale mambo ya mashaka, ndio hapa tunaambiwa tabu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka yani tuwe na mahali pa kuanzia pa msingi, lakini ashukuriwe Mungu ambaye alimtoa Yesu Kristo, kupitia yeye tunapata tumaini kubwa. Mshangilie Bwana. Sehemu ya pili tunamwangalia yeye ambaye ni mtuliza dhoruba. Tunamwangalia yeye, tunaenda kuangalia maandiko. Manake shida, mashaka, unaweza bado ukazita ni dhoruba, ni misukosuko katika haya maisha ambayo tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome neno la Mungu katika ile Injili ya Mathayo mlango wa 8 mstari wa 23 mpaka mstari wa 27. Mathayo, Injili ya Mathayo
Amen.
mlango ni ule wa 8
Mathayo 8.
23 mpaka 27.
Mathayo 8 mstari wa 23 mpaka 27. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari za mtii?
Amen. Bwana asifiwe. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikwa kikataka kuzama. Hapa tunazungumzia mashaka, hapa tunazungumzia mateso, hapa tunazungumzia mapungufu, hapa tunazungumzia dhoruba. Yaani hivi ni vitu tu viko kama sehemu yetu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa wanafunzi wa Yesu, ngoja tuende tuangalie tena katika Injili ile ya Marko, afu baadaye tutaangalia hivi katika hivi vifungu ni yapi ambayo tunatoka nayo, ni yapi ambayo ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Au ni yapi ya kuyakumbuka. Marko 4, Marko mlango wa 4 mstari ni ule 35 hadi 41. Marko 4:35 41.
Amen. Neno la Bwana linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Amen. Bwana asifiwe. Yaani wao wenyewe wanamwamsha Yesu. Yesu Kristo anafanya matendo makubwa, afu tena wao wenyewe wanashangaza. Mungu wetu anashangaza sana. Bwana asifiwe. Baada ya kutenda tutabaki tunashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, hata sasa nimesimama mbele yako, ninamwamini Bwana katika yale unayopitia, wewe mwenyewe utakuja kushangaa baada ya Bwana kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Utasimama na kumtukuza yeye peke yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna hebu mambo gani yaliyoelezwa? Kwa kwanza, kulikuwa na msukosuko mkuu, dhoruba baharini. Kama jinsi tulivyoona kwamba mwanadamu amezaliwa ili apate taabu, mwanadamu amezaliwa ili apate mashaka. Ndugu zetu katika chombo hiki walikutana na dhoruba jinsi kama jinsi na sisi tunavyokutana na dhoruba mbali mbali katika maisha haya tunaoishi. Bwana asifiwe. Tunaona tena kwamba wale watu wakaingia hofu. Bwana asifiwe. Waliingia hofu. Chombo kinataka kuingiza maji, manake kingezama. Bwana asifiwe. Kama wanadamu waliingia hofu, ni kama hivyo hivyo kama sisi. Inafika wakati unamwamini Mungu labda 100%. Inafika wakati tena, Mungu wangu, hivi hiki kitu kitaondoka kweli? Hivi li jambo, Mungu nisaidie. Unaona? Yaani wewe huyo huyo umetoka kusema Mungu atafanya, Mungu atafanya, lakini inafika kama mwanadamu unaonekana kama saa nyingine unakuwa kama unaonyesha mashaka ambayo hata hawa wanafunzi walionyesha mashaka. Bwana asifiwe. Lakini jambo la tatu tunaona kwamba wanafunzi wakachukua hatua. Pamoja na mashaka waliokuwa nayo, pamoja na sintofahamu iliyokuwepo ndani ya chombo, pamoja na ile dhoruba jinsi ilivyowakatisha tamaa, walichukua hatua. Bwana asifiwe. Na hatua waliochukua, walimwamsha Yesu. Wengine wakasema, hauoni tutaangamia? Yani pamoja na kuamsha, pamoja na nini? Na masimango tena, pamoja na lawama. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine tunaona kwamba Yesu Kristo alikemea pepo na bahari, vyote vikamtii na kukawa na shwari kuu. Bwana asifiwe. Katika yale unayopitia ndugu yangu, mtumishi wa Bwana, mama ulioko mahali hapa, binti ulioko mahali hapa, baba ulioko mahali hapa, kijana ulioko mahali hapa, ndugu yangu unaonisikiliza kupitia Mito ya Baraka TV online, yani don't worry, usiwaze sana, usihofu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu walikuwa wazame, na unapozama manake unakutana na mashaka, unakutana na vitu vya aina, hata maisha yanakuwa hatarini. Bwana asifiwe. Lakini wakachukua hatua, wakajua tunaye Yesu pamoja kwenye hiki chombo, wakaamua kwenda kumuamsha. Mtumishi wa Mungu aliamka, akakemea pepo, akakemea bahari, kukawa na shwari kuu. Hivi wewe shida yako kubwa ni ipi ambayo Yesu Kristo hawezi kuikemea? Ni kitu gani ambacho kinakusumbua, ambacho kinakufanya ukate tamaa kana kwamba Mungu amekuacha? Mimi mwenyewe nimepita majaribu. Watu wanajua sina haja ya kujitangaza, nimepita majaribu, haikuwa rahisi. Kama mwanadamu haikuwa rahisi. Inafika mahali unakwenda hata nyumbani, yani si unajua ile mkikutana kwenye misiba, hey, ulinu mwana, hey, sijui umepata mtoto, hey, huyu sijui ni wa pili, Wanyakyusa. Wewe unatoa macho hivi.
Yaani sio rahisi. Yaani sio rahisi, sio akikuwa kipindi kirahisi. Lakini ashukuriwe Bwana anayesema baada ya dhoruba shwari kuu inatawala. Bwana asifiwe. Baada ya dhoruba shwari kuu inatawala. Na ngoja nikwambie, yani kwa hiyo nataka nikwambiaje, baada ya dhiki iko shwari kuu inakuja. Baada ya dhiki iko shwari kuu inakuja.